Tugeukia taarifa ambazo tunazipa kipaumbele na tunaanzia katika kaunti ya Mombasa ambapo ulimwengu hii leo unasherehekea wiki ya utoaji huduma. Wiki hii baadhi ya taasisi za umma katika kaunti ya Mombasa zimeandaa warsha ya kutoa mafunzo kwa wateja wao. Ushirikiano huu bila shaka unalenga kuwapa wanaotafuta huduma kuelewa kinachoendelea katika taasisi tofauti za serikali. Hivi sasa tuungane naye moja kwa moja mwanahabari wetu Francis Mtalaki kutoka kaunti ya Mombasa. Francis, tueleze hali ikoje na kinachotazamiwa katika juma zima hili kuhusiana na masuala ya huduma kwa wananchi.
Naam, kinachotarajiwa katika wiki nzima ni kwamba taasisi mbalimbali za umma pamoja na zile za kibinafsi zitakuwa zinatoa baadhi ya taratibu na pia kueleza wateja wao ni kipi wanachofanya. Na hapa katika kaunti Mombasa, taasisi za umma tofauti tu zimeweza kuandaa warsha hii ambayo inang'oa nanga hii leo rasmi ili kuhakikisha kwamba kila mkaazi, kila Mkenya atakayefika hapa kutaka kujua huduma hizi zinakwenda namna gani, mbona swala langu linachelewa kwa kiasi fulani, basi aweze kupata zile huduma na jibu sahihi, ili kuhakikisha kwamba wale wateja ambao ni Wakenya kutoka tabaka mbalimbali wamepata pia ufahamu kuhusiana na yale ambayo inaendelea. Katika sehemu hii ambayo tulipo ni mojawapo ya afisi za serikali, pia afisi za msajili wa vyama pia wameweza kuandaa warsha hii. Niweze kusema na mmoja wao labda, songa hapa karibu Bwana Ezekiel Obonyo, ukiwa wewe ndio mkuu wa masuala haya ya vyama katika pwani ya Kenya, tueleze mnapoandaa warsha hii mnalenga nini katika wiki nzima?
Asante sana Bwana Francis. Kwa majina ni vile umesema, naitwa Obonyo Ezekiel. Tunafanya hii shughuli ili kuelimisha Wakenya wawe wakijua ofisi yetu tunafanya shughuli kama gani, na ukitaka kuregister chama unafuata sheria kama gani na unafaa ufanye mpangilio gani. Kama hapo ukiangalia tuko na service charter hapa inakwambia ukikuja kufanya name search inachukua muda gani kabla upate jibu, ukileta katiba zako inachukua muda gani kabla upate majibu kama iko sawa ama iko sawa. So leo tunaambia Wakenya ile kazi tunafanya kama ofisi ya Registered Political Parties na matayarisho yote tumekuwa tukipanga kabla ya uchaguzi na hata baada ya uchaguzi.
Kando na pia ofisi inayotoka ina umuhimu gani? Maana pia benki zinafanya hili, unapata taasisi zingine za umma pia zinafanya hivi. Ina umuhimu gani kwa Mkenya pia kuja